Tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wazee na ndugu zangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kabla hatujaendelea mbele, kwa heshima na kwa unyenyekevu, napenda kuwaomba wale ambao mna uwezo wa kusoma na mimi sura ya Al-Fatiha, tumsomee almarhum babake mkurugenzi, halafu ndio niendelee na mada yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna. Kwanza shukrani zangu tena kwa mkurugenzi mkuu wa taasisi hii, mashekhe walioko upande huu, wazee wa Kimasai, viongozi na wanafunzi nyote mlioko na ambao mumaliza, nawashukuru kwanza kwa kunipa fursa hii kuzungumza na nyinyi, na sitasema yote leo. Kama utangulizi, nataka kuwagusia mambo ambayo mi naona ni muhimu, na inshallah palikitokezea fursa ya kuzungumza katika hizi siku tatu tuko pamoja, panapo uhai, afya na fursa tena, tutakwenda ndani kidogo. Ujumbe wangu mimi leo kwenu nyinyi ni kuwa hakuna wakati katika maisha ya Waislamu, wakati ambao Waislamu watakikana wasahau ikhtilafu zao ndogo ndogo na waungane pamoja kama wakati huu tunaoishi leo, bila ya kujali madhehebu. Kwa hisani zenu nawaomba munisikize kwa makini, sitasema sana, lakini narudia tu kimsingi jambo ambalo mimi naamini kwa dhati ya roho yangu na akili yangu baada ya kutafiti kuwa ni dharura sana muelewe nyinyi kama wasomi kuwa hakuna wakati Waislamu kwa jumla, bila ya kujali madhhab, Shia, Sunni, Salafi, bila ya kujali hiyo, hakuna wakati kwa takikana umoja wa Waislamu kama wakati huu wa karne ya 21. Ikhtilafu tangu Adamu, ikhtilafu ziko. Habil na Kabil walikhtilafiana, na ikhtilafu ziko na zitakuweko mpaka tukutane yaumul qiyama. Lakini ikhtilafu kwa Waislamu ni kitu twaweza funga milango na madirisha tukazungumza kama ndugu. Lakini ujumbe wangu zaidi kwenu nyinyi ndugu zangu ni kuwa iko nguvu, nisikizeni vizuri, nguvu na kasi inayokuja hiyo nguvu haitaki imani yoyote ya roho yoyote, iwe Mkristo iwe Muislamu, haitaki kabisa imani inayoabudu Mwenyezi Mungu isimame. Ni nguvu ya hali ya juu na inakuja kwa speed ambayo yasikitisha. Kwa utafiti mimi ninafanya, hamuoni wala hamuitambui kamwe, hamuna taasisi za kutambua hiyo nguvu na kasi yake, licha ya kuwa mwaweza kuidhibiti au kupambana nayo. Nguvu yenyewe si Wakristo, wao pia wako hatarini kama sisi Waislamu. Nguvu yenyewe si Wakristo pia, wao pia Wakristo wako hatarini kama sisi Waislamu. Hiyo nguvu na kasi imelenga imani yoyote, iwe ya Wahindu, ya yoyote. Wanataka lazima kusimame ushetani ambao utakuwa unafisidi mipango ya Mwenyezi Mungu. Na narudia, nguvu yenyewe pia si Wakristo, Wakristo pia wako hatarini. Nguvu yenyewe ni Uzayuni.
Na wameahidi kwamba wamelenga vijana sana wa miaka 25 kwenda chini, na watawashika kwa njia mbili. Maneno ya kizungu waliotumia, wametumia sounds and images. Tutatumia sauti na picha. Naenda kidogo ndani nafafanua, muda mfupi, lakini ni mukaddima. Mimi nawapa utangulizi wa tutakayozungumza siku tatu. Nyimbo na sinema ndizo tutakazotumia kuwashika na kuwaharibia vizazi vyao hawa wanaojidai wapenda kumtekelezea Mungu kazi yake, iwe ni Waislamu, iwe ni Wakristo, iwe ni Wahindu, hata hao Mayahudi pia wako hatarini mambo yao, kwa sababu Zayuni ni tofauti na Yahudi. Sasa nikiangalia sura hapa, kuna nyimbo ambazo zilikuwa kwa miaka ya 60 ya 70, iwe ni tarabu, ziwe ni za Nuta Jazz Band, za Morogoro Jazz, ikiwa ni Safari Trippers. Nyinyi wengine hapo umri wenu muzisikiza. Je, waweza kupima na nyimbo za leo zinazoimbwa, maneno, ala zinavyopigwa, halikadhalika taarabu iliyopigwa na Culture na Egyptian na Ikhwanu Safa ni sawa na nyimbo za mipasho leo? Je, nyinyi mwaona ni swadfa, kitu tu kinitokea kwa bahati mbaya, au ina mikakati na mipango? Sasa kinyume na hivyo, ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa Muhindu, kama we Shia, kama we Sunni, kama we Wahabi, unayo taasisi ya kuweza kutambua hiyo nguvu na hiyo kasi, licha ya kuidhibiti isikudhuru au kupambana nayo isije kamwe. Unayo wewe taasisi ya kuigundua hiyo nguvu. Sasa tunapokutana kama hivi Waislamu, tujaribuni kwa hisani hizo, si nguvu, mwaweza kunipuuza kama mwenda wazimu, lakini tujaribuni sana kutojishughulisha na mambo ambayo hayana faida kwa jamii. Tujishughulishe na mambo aidha yatadhuru jamii au yataiendeleza. Tunapata tabu, mimi nawasikia mtaka kueleza maneno mawili muhimu, lakini naona kama twazunguka, neno dini na neno Islam. Dini ni mwenendo wa maisha uliokamilika, unakucheka kwake, unakuketi kwake, kutafuna, kula, kulala, kuingia chooni, kutoka, kila kitu imepangwa, ni complete way of life. Uislamu ni kujisalimisha kwa Mungu na kumtii. Ero, mkiambiwa Uislamu, mimi nikisema mitume wote walikuwa Waislamu, unaweza kataa kwa sababu ndivyo ulivyofunzwa kwa aa. Lakini nikikwambia mitume wote walikuwa wamejisalimisha kwa Mungu na wanamtii, unakubali au unakataa? Kwa hivyo wewe upendili jina Uislamu tu. Sasa na wewe Muislamu, kama huyu bwana hapendi kusikia ukisema sita, kwa nini umwambie nusu darzeni sita? Kwa ni hiyo hiyo, lazima wewe useme sita pia. Tunaelewana mpaka hapa? Sasa nikikwambia Yesu alikuwa Muislamu, wewe upendi. Lakini nikikwambia Yesu alikuwa amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na anamtii, unakubali au hukubali? Kwa hivyo wewe upendi neno Uislamu tu. Na nikikwambia huo Uislamu ni huko kujisalimisha na kutii, yuko mtume ambaye alikuwa si Muislamu? Lakini haya ndio mambo ya kimsingi yataka kuwa underline, yataka kusisitizwa kwa Waislamu, kwa sababu na sisi tumewekwa kwenye fikra mgando, hatuyayuki. Leo nimesema ni utangulizi, na kawaida yangu mimi nikisema kama hivi huendelea sasa kuomba msamaha. Mimi sikukamilika, mimi si mtume, si malaika, wala si shekhe kamwe.
Mimi ni mwanaharakati, ni wengine musoma kuliko mimi hapa. Katika niliyosema, kama kuna kitu kinakuafiki fikra zako, wewe chukua hilo. Kama kuna kitu unaona cha kijingajinga, niachie mwenyewe ujinga wangu. Sawa sawa, tuombeane Mungu atujalie uhai, afya na fursa. Tukutane kesho, alafu tutazungumza zaidi. Asalamu alaykum warahmatullahi.